Mtu mmoja akasema kwamba ili aweze kuwa na furaha lazima awe na fedha, lazima apendwe, lazima apewe vitu vingine vizuri, lakini kumbe tu ni kitu kimoja kizuri kwamba unatakiwa ufurahie kila dakika ya kwako kwenye maisha yako. Uhai tu pia ni jambo zuri. Ndio maana tunakwambia leo furahi pamoja na sisi kwenye chimbo, wakati tumekutana hapa kwenye chimbo ili tuweze kuchimbua mambo mawili matatu.
Yeah.
Vipi mambo, uko poa?
Bwana, niko freshi, namshukuru Mwenyezi Mungu siku nyingine tena.
Unaonekana vizuri sana leo. Lazima una hela.
Siku nyingine wanaonekanaje?
Unaonekana vizuri pia.
Unajua swali ni la mtego. Umeweka neno leo. Hiyo leo hiyo.
Sababu tunaishi leo. No, tunaishi leo Mwinuka.
Of course umesema unaonekana vizuri sana leo.
Hatuishi jana.
Sasa ina maana ile wiki iliyopita Harris niko naonekanaje?
Kwa sababu we live today. Ulionekana vizuri lakini nikwambie jana iache iwe shule. Kwa sababu tunaishi leo. Tukiishi jana mzee inatuumiza. Kwa nikwambia leo unaonekana vizuri, I mean I'm today and my mind is here and I'm here for today.
Kwa hiyo you don't deal with the past.
I don't. Past is just a school.
Una deal na leo.
Yani ya jana ni shule tu inanifundisha ili niendelee.
Of course.
Kwa sababu mzee ukiishi jana ulifeli, ulitukanwa, ulisemwa, uliibiwa.
Nashukuru sana.
Utakufa na pressure.
Huwezi survive.
Huwezi.
Sasa kuonekana pia ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza nikakujibu kwa ufupi tu ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Kajua labda sawa. Sio kwamba wife na watoto wakufurahia wana stress.
Sasa si ndo neema zenyewe hizo za Mwenyezi Mungu?
Basi sawa mzee. Wewe utakiwa mchungaji wakati mwingine una majibu ya kichungaji. Anyways, tukutana kwenye chimbo tena siku ya leo ili tuweze kuchimbua vitu vingi vizuri. Kaa tu mkao wako mzuri fulani hivi na utafurahi zaidi. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Sawa. Henry Mwinuka.
Na leo kwenye Nywila, kwenye Double M tutakuwa na kijana mmoja hivi ambaye ametoboa sana kwenye maisha.
Mimi na kuna eneo lake namuona ameshakuwa legend kwangu mimi.
Sawa. Go on.
Huyu mtu.
Go on.
Unajua ukisema kijana, kuna vijana wenzangu ambao sisi ni wadogo kwake, wanaweza wakachukulia poa.
Kwake.
Kwa hiyo anatakiwa waelewe ni legend, mtu ambaye ana command respect kubwa sana kwenye industry ya media na kwenye mapinduzi ya digital tunaweza tukasema, ambayo sasa hivi uliniuliza the other time kuhusu ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Okay. Yeah. Ulinzi wa taarifa binafsi na faragha.
Yes, hizi ni aina ya sheria mpya kabisa ambazo zinakuja kwenye nyakati mpya ambazo teknolojia ya mawasiliano na habari, tunasema ile tehama, ndio imeshika kasi kweli kweli.
Sawa.
Kwa hiyo nasema mtu ambaye atazungumza leo hapa ni legend, tutakuwa naye kwa sababu kwenye hili eneo ambalo ndio ulimwengu sasa upo na hakuna kurudi nyuma, anasema yeye ni moja kati ya icons kwenye hili eneo.
Okay.
Sijui kama nimeieleza vizuri, maana nimeona, unajua ulivyoiweka vile nikasema yani hebu niweke vizuri kwa ujazo unaostahili.
Umeeleza vizuri sana. No. Unaona kama bora uieleze. Unajua wakili bwana anajua kuelezea mambo. Ujazo na ustahili. Ndio maana unaweza kusema kwenye case bwana.
Unajua wale heavyweights tunawatajaga.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo eneo la digital ni heavyweights.
Huyu ni heavyweight. Tukirudi sasa tukianza kumtambulisha rasmi tutaonyesha vipi kwamba ni heavyweight, right?
Exactly.
Asante sana kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi kwenye chimbo, na nikwambie ukweli, lazima uondoke na kipande chako cha dhahabu leo ambacho kienda kukiuza hicho, mambo yako yatakuwa poa, au unaondoka na kipande chako cha almasi au cha tanzanite, man.
Kabisa.
Chagua tu madini gani ambayo unataka kuondoka nayo leo, man, alafu itakuwa vizuri zaidi.
Yako mengi.
Sawa? Huyu anaitwa wakili msomi Henry Mwinuka.
Yeah. Huyo anaitwa Dr. Harris Newman Kapiga. Napenda sana jina la Newman.
Sawa?
Ile la katikati la babu La baba.
Unapenda hayo la baba.
Newman Kapiga.
Newman ni jina la baba kabisa. Babu kweli.
Ni kajina fulani sijawahi kukasikia sikia hivi. Newman. Yaani mtu mpya.
Harris Newman Kapiga. Yes.
Bwana. Sawa bwana.
Basi sawa, asante sana, tutakuwa pamoja na sisi. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo utaondoka navyo. Tunakushukuru sana. Basi sawa, tuko tena hapa ili tuweze kutembea kwenye kile chumba chetu cha kwanza. Unajua chimbo ni shimo ambalo unaweza ukachimbua vitu vingi ikawa vizuri zaidi, na hili ndio chimbo lenyewe. Waite, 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 waambie waje jamani, ni muda mzuri sasa wa kuweza kuchimbua mambo.
Waje kwa spidi.
Na chumba chetu cha kwanza utaifa. Na tulisema utaifa tunatamani kuona kuna vitu vingine vizuri sisi na kizazi kijacho kama ambavyo tulivikuta.
Yes. Kabisa. Yes. Tutavidocument hivi vitu kwa sababu tunashukuru sasa hivi wanasema the internet never forgets.
Yes, yes.
Na kwa kutumia fursa ya uwepo wa teknolojia hii adhimu kabisa ambayo ina kila kitu, utachagua wewe unataka vipi, vizuri au vipi. Sisi tumeamua kuhakikisha yale mazuri ya taifa hili la Tanzania tunayasema na tunayahifadhi, kwa sababu hii Harris ni kama library, unajua hii ni digital library, kwa sababu as I said the internet never forgets.
Tunayasema. Yes. Yeah.
Wazungu wanasema internet au mtandao hausahau. Kwa hiyo miaka na miaka baadaye tunahitaji generation yoyote itakayokuja Tanzania ijue kwamba Kuna watu walizungumza kuhusu haya yapo Tanzania. Whether by that time hayo mambo yatakuwepo au yatakuwa yamekwisha, lakini lazima tuya document ili wajue nchi hii adhimu kabisa, safi, nzuri kabisa na ya kipekee duniani ya Tanzania ina vitu gani, Harris?
Katika utaifa, karibu
Bwana Harris, katika utaifa leo ningependa kumalizia kile kitu nilikianza last week kwenye ile chimbo ya kwanza kabisa, episode ya kwanza.
kwenye ile chimbo yetu ya kwanza.
Na nilikuwa najaribu kuwakumbusha watu kwamba tumekuwa tukisikia shule, tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari, tumekuwa tukisikia kwenye majukwaa mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa na kila kitu. Hasa watu wanapozungumzia umoja wa taifa la Tanzania, wamekuwa wakirifaa idadi ya watu na makundi mbalimbali yaliyopo vis-a-vis umshikamano ambao upo, kwamba Tanzania kuna zaidi ya makabila 120. Lakini
Na ukanipiga cha uso hapo ukaniambia nitaje nilikwama si matatu tu.
of course nilikwambia hii ni challenge sasa kwa Watanzania wengi.
Sawa.
Hata nyie mnaotuangalia hapo na kutusikiliza, unaweza ukatuambia kwamba hebu muulize mwenzio hapo makabila 15 kati ya hayo 120 ambayo anayajua. Alafu mwekee hapo challenge yoyote, kama ni 5,000, 10,000, akimaliza achukue. Alafu uone.
Eti wewe hapo wewe unajua makabila mangapi wewe? Wewe unajua makabila mangapi wewe? Unajua makabila mangapi wewe?
Unafahamu?
Wewe.
Sio kosa. Na hii ni kacha ambayo tumekuwa nayo, tunataka kuivunja, kwamba lazima tuwe tunafahamu na kufuatilia hivi vitu.
Sawa.
Sasa Harris, kwenye makabila haya mimi ningependa kukutajia makabila 10 ambayo I dare you and I bet huyafahamu na hujawahi kuyasikia.
I don't know them.
Kama umewahi kuyasikia katika hayo 10, labda moja au mawili.
Na kama sijawahi kuyasikia
Sasa si ndo maana ya kuwa na segment na chumba cha utaifa, ili sasa leo yajue.
na chimbo
Sasa kabila la kwanza Harris, kuna watu wanaitwa Wakwadza. Wakwadza, yani mwisho ni za.
sio wa kwanza. Wa kwanza.
Wakwadza. Hili ni kabila lipo Tanzania katika hayo makabila 120. Wakwadza.
For real? Sijawahi hata kusikia.
Yes man.
Hiyo umeshanipiga chini.
Leo utasikia kwenye chimbo. Chimbo itakuwa inakuletea vitu hujawahi visikia.
Wakadza.
Lakini Wakwadza.
Wakwadza
Wa pili ni Wakwavi. Sio, hii sio surname jamani, sio ubini wa watu.
ni makabila.
Ni kabila hili inaitwa Wakwavi. Hili ni kabila. Ushawahi kusikia Wakwavi?
Wanatoka Katavi.
Wanakotoka nakupa assignment, tutakuwa tunawapa kila kitu.
Wakwavi, Wakwadza, Wakwadza, Wakwavi,
Lakini wapo Tanzania. Wa pili ni Wakwavi, watatu ni Wakahe. Ushawahi kusikia Wakahe?
Wakae. Kama wanatoka Iringa eneo moja.
Mzee wangu, mbona kama wale ni Wahehe mzee, vipi? Unachanganya madesa. Wakahe.
Yaani yote matatu sijawahi kusikia.
Mpaka sasa hivi naongoza 3-0.
Kiukweli.
Ngoja game iendelee.
Too negative.
Sasa wanne ni Wamambwe. Kuna kabila wanaitwa Wamambwe. Wamambwe.
Mambwe. Okay.
Mwahi kuwasikia mzee wangu?
Sijawahi kusikia kweli ni chimbo. Na hapa ni kwenye utaifa.
Takuchimbulia.
Unatuchimbulia. Twende zetu.
Hii ndo Tanzania sasa ambayo huijui. Lakini vile vile kuna Wazobia. Sio Mazoba, Wazobia.
Wazobi hawa lazima watakuwa wanatoka sijui Tanga Tanga.
Mimi sijui Harris, ila nakwambia kuna kabila la Wazobia Tanzania hii.
Wazobia, Wazobia.
Hii ndio segment ya utaifa ambayo itakueleza wewe.
Ya utaifa. Wa kwanza umeshaniambia sahau.
Naelewa sasa wale wa kwanza ni Wakwadza. Hivyo hivyo Wakwadza.
Maisha sawa. Wewe endelea tu, isha sawa. Wewe.
Sasa nilikuwa nimetoka kwenye Wazobia, alafu kuna kabila jingine inaitwa Watumbuka. Watumbuka.
Watumbuka wanatoka Tumbuka.
Haya maneno sio nimeyaunda jamani. Watu wanasema wakili anatulisha matango pori.
Ye, wakili kumbe yapo haya.
Kuna watu wanaitwa Watumbuka, ni kabila.
Watumbuka. Okay, sawa.
Yes, lakini pia kuna kabila wanaitwa Wangulu.
Hawa lazima wanatoka Wangoni.
Hayo unayasema wewe Wangulu.
Wanguru kama wanatoka Songea.
Kama Harris, go do your research.
Au basi sawa. Wanguru watumbuka.
Lakini wapo Tanzania, kikubwa kuna hao Wangulu. Sije mtu akaja kukwambia siku anakuuliza bwana wewe kabila gani? Anasema mimi Mngulu.
Mnguru.
Wewe sio raia wa Tanzania wewe.
Umesema Mnguru unafanya.
Tuna wasiwasi na uraia wako.
Mnguru kama unafanya Morogoro, unaweza kuwa unatoka Morogoro.
Utaotea sana leo mzee wangu. Bwana, wa tisa ni Wandonde. Wandonde. Ushawahi kusikia Wandonde?
Mandonde. Okay, sijawahi kwa kweli.
Kuna mtu anaweza akasema sasa haya makabila wamejificha wapi? Mbona huku mjini hatukutani?
Mbona tuwaoni mbona wasemaki kwamba mimi Mdonde?
Nitakwambia kwa nini haya makabila yanakuwa pia hayafahamiki sana.
Sawa.
Nitakueleza nikimaliza.
Sawa.
Wa 10 ni Waburunge.
Hawa ndoka Burundi.
Kuna kabila wanaitwa Waburunge. Ina maana wao ni Burunge.
Waburunge. Kwa hiyo wanaitwa Waburunge.
Lakini tunaweka wa kwa sababu kama Chaga tunasema Wachaga.
Sukuma anasema Wasukuma.
Sasa kama mimi sasa mimi niache ni beti.
Kwa hiyo hawa ni Waburunge.
Mimi niache ni beti kama Waburunge hawa kama hawatoki Kigoma.
Sasa Harris, issue ni hivi, kwa nini imekuwa ngumu sana kwa Watanzania? Unajua mimi hapa sasa hivi sijui kabila la Bundala. Yaani sijui.
Na la kwangu
La kwako wewe nimelifahamu kwa sababu ya historia ndefu sana.
baada. Sawa.
Lakini otherwise nisinge lifahamu kirahisi.
Nijua.
Na watu wengi wengine. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo, na hii ndio saa msingi wa umoja. Yaani sisi hatuulizani makabila. Yaani as long as wewe ni Mtanzania, it takes time sana mpaka mtu labda mtu aone una jina ambalo linafanana na kwao, ndo anaweza akakuuliza, wewe unatokea labda Njombe? Naambia hili jina nimeona kama la watu wa kule, lakini hakuulizi kwa sababu ya kukujua wewe kabila lako ili muwe kikundi dhidi ya wengine. Kwa hiyo nobody is interested kujua sana kuhusu makabila yetu pengine, na kwa sababu Mwalimu Nyerere na viongozi waliopita wa kipindi hicho walifanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanavunja ile misingi ya ukabila kabila, kwa sababu huwa inaleta shida pia, na imeleta shida kwenye nchi nyingi. Lakini hawakuwa na maana tusijue sasa kwamba we exist. Sijui umenielewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo haya ni makabila ambayo leo hii kwenye chimbo umeyasikia, lakini tunaamini kwamba hujawahi kuyasikia, au inawezekana pia unaitufuatilia wewe ni Mburunge ukakubaliana na sisi kwamba hili kabila lipo.
Ukaogopa kusema kwamba mimi ni Mburunge kwa sababu hajawahi kusikia Waburunge.
Exactly, hujawahi kusikika.
Hebu aseme faster faster.
Au atakuwa proud kwamba pengine for the first time amesikia kwenye chombo cha habari kuna mtu Mzobia, Mzobia naye amekumbukwa.
It's very interesting. Waburunge oyo.
Kwa hiyo
Mzobia. Mzobia.
chimbo itaendelea kuja na vitu ambavyo vya utaifa wetu ambavyo vingi hatuvijui.
Asante.
Ili kama nilivyosema lazima tuweke kumbukumbu sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo katika yale na nimeona nije na 10 Harris.
Sawa.
Chimbo imekuja na 10 kwa sababu ya muda.
Ya muda.
Lakini yapo makabila mengine takriban hata 50 hujawahi kuyasikia. Sawa ndugu yangu, salimia Waburunge.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Wakwadza, Wakwavi, Wakahe, Wawamambwe, Wapimbwe, Wazobia, Watumbuka, Wangulu, Wandonde, Waburunge.
Yes. Yes. Yeah.
Waburunge mmetisha sana, hilo jina lenu lina swag sana. Kwa hiyo hii
Burunge boys.
yani hii ndio tunu na faida kubwa tuliokuwa kwenye utaifa wetu.
Exactly.
Tumerithishwa, hatuulizanagi makabila. Sisi ni ndugu.
Hapana.
Tukiongea Kiswahili tu inatosha, tunaendelea vizuri zaidi.
Kuna nchi za wenzetu hapo, yani mtu mpaka kura anaenda kupiga kwa msingi huo. Sisi tunashukuru Mungu hicho kiunzi tulikiruka, wazee wetu walitusaidia.
Tumepita. Asante sana pamoja kwenye chimbo. Huo ndio ulikuwa ni utaifa pamoja na Henry Mwinuka. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na sisi. Nini kinachofuata? Karibu tuendelee kuwa pamoja. Asante. Hii ni chimbo, Henry Mwinuka na Harris Kapiga, tunachimbua madini hapa. Mimi naitwa Digger One. Digger One maana wewe ni mchimbaji, afu kuna Digger 2 na wewe ni Digger 3.
You dig.
You dig. So yeah.
Wamarekani wanasemaga you dig. Yani maana yake na wewe utachimba hapa, lazima tuchimbe.
Lazima tuchimbe ili tuweze kuendelea mbele. Kama tulivyokuwa tumekwambia kwamba leo tutapiga story na rafiki ambaye ni kati ya waanzilishi wa mwana mapinduzi kwenye uchumi wa kidijitali.
Yes.
Aliona mapema fursa alafu akachangamka akakimbia, na leo hii anatukimbiza.
Exactly.
Karibu bwana.
Shukran sana, mmenishangaza mno kwenye makabila hayo. Kweli hili ni chimbo.
Hili ni chimbo,
Yes.
Tutachimba.
tutachimba.
Yeah.
Mwaka 2004 wewe ulianza utangazaji.
Yeah.
Nini ambacho leo tukikuuliza unaweza kufikiri kwamba bwana, kilichonifanya niingie kwenye mtandao huu wa utangazaji nilibonyeza namba na maisha nywila?
Yeah. Tangu utoto mi napenda radio, na kipindi ambacho niko nyumbani nilikuwa na tabia ya kurekodi sana zile. Babangu mimi marehemu alikuwa penda sana kusikiliza nyimbo za Kongo.
Okay.
Kwa hiyo album zote Madilu
Alikuwa anatoka Kigoma au wale wale?
hapana, Mnyamwezi. Kwa hiyo alikuwa ana album karibu zote za zilizokuwa zinatoka.
Makina Madilu system.
Bozi Boziana, Koffi
Bozi bozi ya.
Oh, Bozi Boziana.
Olomide, Madilu.
Wewe ulikuwa mkubwa siku hizo. Ulikuwa mtoto siku hizo.
Franco. Hapo unitoi.
Kwenye Bozi Boziana.
Unamfahamu Nyboma wewe? Najua watu Nyboma.
Niboma.
Niboma.
Yes.
So kila msanii wa Kongo alikuwa akiachia album, mzee ananunua tape zile. So alipofariki, redio ndo zilikuwa zimeanza hizo FM, unasikia mchicha ule.
Yes.
Kwa nilikuwa na record, yes. Yeah. Kwa hiyo watangazaji ambao wameni-inspire kipindi hicho, kina Mike Mhagama, yes, yes, brother, Mtu kama kina JD, Basil Mbakile.
Yeah. Yuko US ya jamaa.
Basil nakumbuka mpaka kesho alitangaza ile September 11, yale majengo mawili yamepigwa sasa na ile ndege. Breaking news hapa napozungumza kwa sasa. Nakumbuka siku hiyo. Nakumbuka mpaka ile Yes, 2001.
September 11 hiyo. Na moja, yes.
2001, yeah.
Ndio na miaka 23
Yes.
Yeah.
karibu.
Kwa hiyo I was so inspired, yani unamsikiza Basil vocal ile vizuri. Kwa hiyo nilipenda radio kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo hata nilikuwa nikishika gazeti najifanya kama nasoma taarifa ya habari. Kwa hiyo nimependa radio kutoka kipindi hicho. Ndio hata hiyo 2004 term ya mwisho mimi sikusoma kabisa nimesoma Musoma high school.
Okay.
Term ya mwisho yote nilikuwa natafuta ajira ya radio. Ile nimemaliza ndo radio inaanza. Kwa hiyo nimeanza kutangaza mimi niko fresh from high level.
Okay.
Yeah.
Nimeona amepiga hapo. Kwa hiyo password wewe aliyekupatia alikuwa ni Basil.
Aliyeni inspire naweza kusema ni Basil ni mojawapo, lakini kuna yule aliyenivusha sasa
Yes. Okay.
Yeah.
Okay.
kunipeleka mpaka nilipo hapa.
Huyo tutarudi baadaye kutuambia.
Yeah.
Nitaka kuijua tu ya kwanza ile tap, alafu tuweze kukimbia nayo na tuendeleze vizuri zaidi. Password ya kwako leo,
Password ya kwangu Harris bwana, mimi unajua siku ile hukuniruhusu nijidadavue vizuri, sio?
karibu.
Lakini password ya pili especially kwenye media na support kile ambacho anakisema hapa kaka Bundala ni wewe kwenye media.
Sasa hapo mimi hapo nataka mastermind, hapo ni password. Au mimi ni password. Hapo ni password hapo.
Password unajua ina yani password inaweza ikatoka kwa mtu alafu ikakupa mbinu, sijui umenielewa, lakini baadaye akaingia mtu mwenyewe akawa mastermind.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, asante.
Kwa hiyo password maana yake ni kwamba I started coming kwenye vipindi kuja kuzungumza kama mgeni tu, lakini wakati unazungumza kumbe yale nilikuwa nayazungumza watu waliokaa nyuma wanaokuwa sesi wanaona huyu ana uwezo wa kufanya kitu fulani.
Ana kitu.
Ana kitu fulani. Yes. Kwa hiyo password I think ilikuwa ni zile juhudi zangu za mimi kabla sijaja studio nafanya sana research, na hiyo I don't take it for granted, kwa sababu unavyoongea na media unaongea na watu wengi sana popote unapokuwepo.
Safi, safi. Safi.
Kwa hiyo na mimi huwa naona kuna watu wengine wanaalikwa kwenye media wanachukulia poa. Yaani ukiwa unahojiwa na mwandishi wa habari yoyote yule usichukulie poa, kwa sababu unaenda mbali sana na chochote utakachokizungumza kinaweza kikakupandisha au kikakushusha. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nafanya sana research pamoja na yale nayoyajua, lakini lazima ujiandae ufanye research za kutosha, kwa sababu unaenda kuongea pia. Sometimes waandishi wa habari wengi they are very credible, kwa hiyo anaweza akakuuliza maswali ukaonekana kama si mgeni sahihi kwenye kipindi. Kwa hiyo nafikiri waandishi wa habari wale ambao mko vizuri sana kwenye kuhoji, ukiwepo wewe na wengine naweza nikawataja wa ITV pale, wakina Mwaipaya, wakina Gondwe, hawa wote exactly.
Wote wamekuwa wako Ulaya.
Unaenda kwenye kipindi unajua naenda kuhojiwa na mwandishi wa habari ambaye ni very experienced, kwa hiyo lazima nifanyeje? Nijiandae.
Okay.
Kwa hiyo password yangu mimi kwenye eneo, hasa kwa wale watu ambao wanaenda kukutana na watu kuzungumza, lazima ujiandae. Yaani usilale, wanasema never sleep on it. Yaani hakikisha kwamba unaenda kesho umejiandaa, umesoma, umeresearch. Bahati nzuri au mbaya, siku hizi tunaangaliwa na kusikilizwa na watu wa kila aina. Naangaliwa na profesa, profesa anaangalia YouTube channel au kipindi fulani, anaangalia mtu mwenye doctorate, anaangalia mtu wa darasa la 7, anaangalia mtu wa form 4. Kwa hiyo you have to balance. Kwa hiyo lazima uresearch, ujue content unayowasilisha sio kwa mtu mmoja au sio kwa rafiki zako tu ambao wamekuzoea. Kwa password yangu mimi ni maandalizi kwenye chochote kile ambacho nataka kukifanya, maandalizi thabiti.
Asante, nimeifurahia hiyo. Kabla sijaanza kutangaza kwenye redio yoyote, nilikuwa nasikiliza sana redio kadha wa kadha, halafu nilikaa nikatengeneza kipindi, password yangu sasa.
Yeah. Hiyo password yako. Nice.
Nikatengeneza kipindi kabla hata sijaanza kutangaza popote, na nikaandika. Na bahati nzuri nikaenda kumpelekea the late Mama Rwakatare.
Okay.
Hakuwa na muda wa kuisoma kwa sababu she was very busy, lakini nilikuwa nimetengeneza, nimeandika kabisa. Nikamwambia mama, nimeandika vipindi, na wakati huo redio ilikuwa inasikika sikika kama inaweza kaanzishwa redio ya Kikristo ya Prince Power.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ni password kwa. Kumbe sasa nachotaka kusema hapa tumalize. Mmemsikiza Bundala Amesema kwamba bado akiwa mdogo baba alikuwa anajua miziki yote. Kwa hiyo Bundala alichokuwa anakifanya, alikuwa anasikiliza ile miziki ya Kongo, lakini wakati huo alikuwa anawafuatilia watangazaji kadha wa kadha kwa kuwasikiliza. Ameongea Henry Mwinuka wakili, amesema kwamba tulikuwa tukimkaribisha kwenye vipindi anahakikisha kwamba anapitia taarifa, anapitia taarifa, anapitia taarifa, anapitia taarifa, anakwenda anaendelea.
Yeah.
Na mimi nimesema kitu kimoja kizuri kwamba na mimi nianza kutengeneza vipindi kabla hata sijaanza kutangaza. Password inayokupatia kwenye chimbo siku hii ya leo, wekeza kwako binafsi kabla fursa haijakutafuta. Ukiwa mweupe fursa haikufuati.
Yeah.
Nimemaliza. Invest in yourself.
In yourself.
Kwa hiyo hiyo tunakupa password ya leo kwenye chimbo kwamba mahali popote ulipo, kama unapenda upishi, anza kujifunza mapishi. Kama unapenda lugha, anza kujifunza lugha. Kama unapenda kusoma, anza kusoma. Kama unapenda kutangaza, anza. Kama anza kuwekeza mwenyewe.
Anza kujiwekezea wewe mwenyewe kwanza.
Ukikutana na fursa ikibam bam bam, uko vizuri, unaonekana unachukuliwa unaondoka.
Uko vizuri.
Nakushukuru sana kwa sababu unaendelea kufuatilia Chimbo. Uwe pamoja na sisi wachimbuaji. Mimi ni Harris Kapiga, niko na Henry Mwinuka, lakini tuna best yetu leo ambaye tunaendelea kuchimbua madini kutoka kwake.
Henry Mwinuka.
Ametupa dini moja tu, anaitwa
Frederick Bundala.
asante, umenisaidia.
The legend.
Nakosa vya kuongea kwa sababu ni ulimi, kama nataka kuongea Kiingereza hivi baadaye kama unakataa. Unaona, no.
Uzalendo kidogo.
Uzalendo kidogo, kwa sababu tu nilikuwa nahisi kwamba niko very excited kwa sababu nimeingia mgodini kwenye machimbo, alafu nikiangalia pale chini naona kabisa kuna dhahabu, kuna almasi, lakini mpaka niifikirie dhahabu
Okay.
Yeah.
inabidi niweke nguvu ya kutosha hapa. Nikimwangalia namuona Frederick Bundala yule jamaa ana shine sana. Nimepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, followers 1M.4 mzee.
Yeah. Of course. Ni one of the most influential.
Color za SNS ile nimeziona, I was like okay, this person lazima alikuwa kuna mastermind wake leo inabidi atuambie.
Yeah. Yes. Yeah, kuna ndio ile tulikuwa nasema mastermind, manake duniani Mwenyezi Mungu aliumba watu na ana sababu zake. Sasa kila mtu ndani ya nafsi yake, katika historia yake, katika haso zake, anajua nani ni mastermind, nani alimshika mkono, nani alimpush to the limit, wanasema ile kufikia ile potential ambayo yuko nayo.
Sawa.
So kaka Frederick Bundala ambaye ni owner wa digital media kubwa ya SNS, Simulizi na Sauti, ambayo watu wengi sana tunafuatilia.
That's creativity.
Exactly.
SNS. Unajua kuna SNS, unajua mzee ya kizungu cha wapi?
Exactly. SNS, yes.
Kumbe ni simulizi na sauti.
Yes. Na ni mzalendo, katumia maneno, yani katumia Kiswahili SNS.
For real?
You understand, Harris?
Sawa.
Kwa hiyo na najua kuna watu wengi hata ndugu zetu nje ya nchi wanatufuatilia wengi from all over na wanaifuatilia sana hii channel.
Sana.
Na basi atuambie, mimi natamani kabla tujaendelea kwenye mastermind, hebu tuambie kahistoria kako kafupi pale, ulianza wapi, toka wapi, wapi, ulikuwa wapi?
Yes.
Of course najua ya Radio Victoria, najua
Victoria
The free.
ya Free hiyo, lakini pita
Musoma hiyo. Yeah.
Mimi nilimsikia brother Radio Free Africa.
pale.
Okay.
Ni sauti lake lizito.
Ulikuwa wapi?
Alafu I think ni kipindi hicho nafikiri nilikuwa nasoma Mbeya.
Lazima ulikuwa mkoani wewe. Yeah.
Kuna kipindi nasoma Mbeya.
Sijawahi kusikia mtu alikuwa anasoma da ananisikiliza.
Alafu akasikia.
Wasikiliza.
Sisi tulikuwa tunajua kabisa da weupe.
Lakini I can kitu kimoja hawajui watu wengi ni kwamba I think ile generation yenu na kina Fredwa,
Tulikuwa tuwasikilize watu wa da.
Yeah.
kulikuwa na kina Fredwa nafikiri na kina Rahabu,
Kabisa. Rahabu Fredi.
Aliolewa, alikuwa ni mke wa Fred wa.
yani hawa mimi na sijawahi.
Roy Mlaliki Maganga,
Yes.
Lakini Roy nilifanya naye kazi mimi, Stella
Stella Setumbi.
Stella.
Setumbi nilifanya naye kazi mimi.
Wapi?
PRT Radio Tanzania, Stella Setumbi, Roy Maganga.
Ah, okay. Ah. Yeah. Hiyo ndo familia yangu sasa hivi.
Harris, these people were revolutionary. Yani unajua kwa sisi ambao tulikuwa tunaishi Dar es Salaam tunasikia redio ya Dar es Salaam tukiwa likizo, alafu tukienda shule tunasikiza Radio Free Africa.
Yeah.
Yani ulikuwa unaona kwamba kuna kitu. Na ndio maana hawa watu wote kama umenotice walienda wamekuwa wakubwa na
Kweli.
Sana.
wakaenda kwenye hizo media nyingine kubwa kabisa.
Karibu sana, utuambie historia yako fupi alafu tuendelee.
Yeah.
So 2004 hiyo. Temu ya mwisho kabisa ndo nikapata kazi pale Victoria. Victoria ilikuwa ni redio fulani na mabosi watatu, Mjerumani mmoja anamkumbuka, Young Kwas. Sasa hivi ni fundi funga minara mingi sana sasa hivi. Redio hizi mpya mpya nadhani amecheza sana kwenye minara kule.
Okay.
Kwa hiyo pale nikakaa kipindi kama mwaka hivi. Nikawa na hamu sana ya kwenda zaidi. Mimi wakati nasikiliza, wakati niko nyumbani, RFA Radio Wonders kwa redio ambazo kuna watangazaji wengi ambao wameniinspire. Nimeshamtaja Basil, Mike Mhagama, Golden Gondwe, Double G.
Yeah. Mm. Yes, WG.
Baadaye RFA wakaja Sogi pamoja na Fredwa, wamewatoa Times hapa, unaona eh?
Yes. Mm.
Kwa hiyo redio ikawa kama imepata energy fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawafuatilia, yani lazima nisikilize vipindi vyao. Kwa hiyo nilipokuwa Victoria sasa nikataka na mimi niende RFA, redio ambayo ndio nilikuwa naisikiliza kipindi hicho.
Mm.
Sasa nafikaje pale?
Password hapo.
Password hiyo.
Mm.
Ehe. So mara ya kwanza ikashindikana. Kuna pale Mwanza kuna mfanyabiashara anaitwa Masubo ambaye ni maarufu, ni marehemu sasa hivi, alikuwa anauza simu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapelekwa na mtangazaji alikuwa pale anaitwa Deukaji Makomba, akisema kwamba mimi ni mjomba wake, yani mimi ni Masubo mjomba wangu. Kwa hiyo nikapelekwa kwa mkurugenzi ambaye ni Nyala, kwa hiyo engo kwamba mimi ni mjomba wake, sababu njia zingine zote zimegoma.
Mm.
Kwa imekuwa password.
Hiyo ikabounce sasa.
Na hiyo nayo ikakataa.
Tena.
Ikakataa.
Zimeingizwa namba. Ngoma inasema access
Zimegoma.
Hiyo ikawa denied.
denied. Yeah.
Sasa mtu yeah, ikakataa hiyo, nikarudi Musoma tena kuendelea na jalamba kama kawaida.
No.
Sasa mtu aliyekuja kunichukua mimi from nowhere ni
Yeah.
Mm.
Fredwa.
Okay.
Oh.
Yes, yeah. Fredwa ndo my mastermind.
Wow.
Yeye ndo ambaye alini okota kwenye mavumbi,
Rest in peace.
Rest in peace, yeah.
kwenye matope.
Mm.
Akasikiliza ile tape yangu kwa sababu niliacha kipindi kile.
Mm.
Akanipigia simu, Fredwa hapa, njoo. Basi ndio nikaingia RFA pale. Kwa hiyo Fred ndo akawa bosi wangu kwa sababu alikuwa ni PM.
Mm.
Na nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Moja kati ya kitu ambacho Fredwa alinifundisha ambacho sitakisahau, ananiambia, Sky, ukikuwa mtangazaji, yeah, actually ndio naotumika zaidi.
Sky ndo ilikuwa jina lako la AKA. Okay.
Yeah. Sky, ukiwasha mic hakikisha una kitu kipya cha kuongea. Si washe tu kwa sababu unataka kutaja muda, unataka kutaja frequency. Lazima uwe na kitu fulani kipya mtu anaweza akakipata wakati anakusikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kaa kwenye wimbo ukasema Justin Bieber kwa mfano ana tatizo la ugonjwa fulani ambao watu hawafahamu, something new hiyo, unaona, kwenye
Mm, hawafahamu, yes. Yes.
Yes, yeah. Yeah.
burudani, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ni formula ambayo Fred alinipa, na nilivyokuwa namsikiliza, unajua alikuwa na kipindi cha asubuhi mapema sana, ukimsikiliza mzuka alikuwa nao.
Oh. Mm. Yes.
Unajua sasa hivi tunaenda digital, kwa hiyo tunaonekana, lakini kama watu wangekuwa wanamuona Fred alivyokuwa studio, anavyokuwa anacheza muziki, mikono hii ilikuwa iko, yani iko like energetic.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo alinipa hiyo pia ya namna ambavyo natakiwa kuwa na energy kwenye mic.
Pause, pause, pause. Tunakwambia hivi, popote na wewe ulipo, sio tuwe mtangazaji, kwenye biashara yako, kazini kwako,
Yeah.
Yeah.
nyumbani kwako, kwa mme wako, kwa mke wako, shuleni, lazima uwe una kitu kipya angalau kila siku. Tuendelee.
Absolutely. Yeah, usizoeleke sana.
Take home hiyo.
Yeah, take home hiyo.
Yes.
Mm.
Hii kutoka kwenye chimbo.
Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Kwa hiyo pale ni kipindi na niko RFA nikaenda kusoma pia. So nimesoma St. Augustine,
Mm.
Okay.
ambao nimesoma Bachelor of Arts in Mass Communication.
Okay.
2009 nikamaliza, nikafanya kazi miaka miwili, 11 nikaja Dar. Tulichukuliwa kama sita. Ilikuwa ni Exodus.
Mm.
Watu kama sita kutoka RFA na
Kutoka St. Augustine. RFA.
Hey, yes.
Kiss. Kuna ubomozi fulani ulifanyika pale.
Oh, hey, hey.
Yeah.
Hizo redio zilikuwa zinatisha bana by then. I can understand walioamua kuwatoa.
Yeah. Hatari kabisa. Kid Boy si uko naye?
Mm. Yes, alikuwepo ndio.
Kidboy, yeah, yuko Clouds. Kidboy ni program manager saizi.
Kid nimekuja naye. Yes.
Mm.
Kid nimekuja naye da. Ndio hiyo intake tumechukuliwa na jamaa wamepata pesa wanataka kuanzisha media ya online. They were like very ahead of their time, yeah.
Ahead of time. Yes.
Kwa sababu ilikuwa mapema sana kipindi hicho kuanzisha online radio.
Mm.
So tukaja sita, tukawekwa Mbezi kwa Zena kule nini.
Mbezi Beach mwanangu.
Mwezi wa tatu tu chali. Chali.
Ha?
Tunajiuliza turudi kurudishe mpira kwa kipa.
Lakini mwanzo mishahara ilikuwa mizuri na mmekaa Mbezi Beach.
Ata mara mimi nilipigwa tatu mara tatu, triple.
Yale tulikuwa tunakipata kule 2 3.
1 2 3 meza utakataa.
Ah, lazima ufunge.
Sasa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu chali.
Jesus.
Turudi Mwanza. Tukasema turudi. Tuliteseka. Kidi ongea naye, Irene Tili ongea naye, kipindi kilikuwa kigumu sana.
Mi bahati nzuri nikaanzisha kiblog changu fulani hivi.
Ukajiongeza.
Nancy Sumari ananiona, "Nimependa uandishi wako, naomba uwe na contribute." Nimekutana naye Shoppers Mawengi, hata simjui ni nani. Baadaye ndo nakumbuka, ah, this was Nancy, eh? Imagine.
Lakini alikuwa ameweza ku connect picha zako.
Aliona nilichokuwa naandika.
Alikuwa anakuona kwenye mtandao na akakuona live.
Aliona maandishi tu, wala hanijui mi ni nani.
Yeah.
Akanichukua, basi nikawa na contribute pale. Hapo hatuendi kazini kwa sababu kampuni ishakufa chali. Mimi ile ndio iliniokoa. Laki kwa wiki ilikuwa like amazing, iliniokoa. Mtoto wangu wa pili hapo mdogo. Hiyo nilikuja na mke wangu, lakini mtoto mkubwa nilimwacha kwa bibi yake huko Kiomboi Singida huko.
Kumbe mlihama mlima na familia.
Mm.
Kiomboi Singida. Okay, basi tuendelee.
Kwa hiyo Nancy ndio akawa mkombozi wangu. Baada ya miezi kadhaa kufanya kazi kama contributor, akasema, "Sky, si uje tu wewe kabisa hapa full." Akanipa mshahara mzuri sana, akaniongeza kwa sababu nilitaja ule ule niliokuwa pale.
Ule, yeah.
Akujua kwamba chali tayari.
Ule pale ulipoanguka pale. Smart password hiyo.
Password hiyo.
Yes, usiwe
You
Ukiitwa kusema usiwe
mnyonge, useme
never back down.
mnyonge.
Sema kinyonge,
ukweli.
Sema ukiitwa.
yes.
Ningesema kwamba nilikuja hapa kampuni chali, asingenipa huo mshahara.
Yeah.
True.
Kwa akanipa mshahara mzuri sana bwana.
Na ulikuwa unafanya na nani sasa hapo?
Sana. Eh?
Nancy alikuwa na kitu gani hapo anafanya?
Yeah, na Bongo 5 sasa hiyo.
Ah, Bongo 5.
Bongo 5.
Okay.
Kwa maarufu sana.
Yes.
Sana.
Yeah, Bongo 5 hapo. Nimekaa miaka 4 pale Bongo 5. Sehemu ambayo kikweli nitawashukuru milele kwa sababu ni watu wema sana pale. So baada ya hapo ndio safari ya digital ilianzia Bongo 5 mimi rasmi nikahama kutoka radio.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukapata uzoefu pale kwenye Bongo 5.
Yes.
Baada ya kutoka na RFA wako, ukapita Kiss. Kwa hiyo ulipofika pale habari za digital ndio
Na pale nikawa mwandishi zaidi kuliko kutangaza.
sawa.
Nikawa naandika zaidi makala, stories na nini. Na ile ilikuwa nilifanikiwa kiukweli ukifanya Bongo 5 kuwa moja ya blogs zilizokuwa nafuatiliwa sana.
Yeah.
Watangazaji wenzio walikuwa wananiambia, yani mimi siwezi kuingia kwenye kipindi sijawasha na kuweka Bongo 5 pale.
Very true. Ilikuwa ndo kama source ya content mbalimbali hasa kwa waandishi habari.
Source ya reliable.
Na nini kilikufanya unaandika vizuri?
Ni of course ni passion, lakini pia unajua shule inasaidia pia.
Okay, of course.
Yeah, miaka 3 ya kusoma uandishi wa habari, unajifunza misingi 5 plus
Yeah, imesaidia sana.
Yeah.
5 W's plus H, news values, news sijui nini nini, hizo zote unajua ndio ilinisaidia, lakini pia kwa sababu I was just passionate pia na media.
Kwa hiyo tukitaka useme mastermind wako wawili, of course najua aliyeishi hapa hawezi kukosa. Nancy Sumari,
Yeah, Nancy Sumari pamoja na mume wake kwa Luka na guest waliniokoa kwa sababu nilikuwa najiuliza nirudi Mwanza na nimeondoka kwa mbwembwe zile.
Luka. Okay.
Tulipigiwa simu, bembelezwa sana. Marehemu Baragaza alinibembeleza sana, "Sky, rudi, tutakuongezea mkurugenzi
Siondoke kijana.
Da tena mwanangu.
Yeah, kwa hiyo Nancy na Luka ni mastermind wengine.
Shout out kwa.
Mastermind kutoka kwa Frederick Bundala leo kwenye chimbo, Nancy Sumari na mume wako Luka.
Yeah.
Nyinyi next, nyinyi ni mastermind wa Bundala.
Na guest. Yeah.
Leo Bundala amekuwa mkubwa, anafanya vitu vikubwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mkimuona mjue nyinyi ndio mlikuwa nyuma kwa yeye kuweza kushine namna hiyo.
Yeah. Kabisa. Absolutely.
Atarudi siku nyingine atawapa na sadaka za fungu la 10 na vitu vingine vitaendelea vizuri. Nimeunga.
Nimechukua kode hapa kwa Bundala kwamba hata wakati anapitia mambo magumu sana yeye, unajua ni kama walikuwa shut down, eh?
Sawa.
Yaani unajua taa imewaka alafu pa. Kwa hiyo watu wengi huwa tukiwa kwenye wenge la namna hiyo huwa hatufanyi vile ambavyo tuna passion ambayo tuko nayo.
Yeah.
Wengi huwa tunarudi nyuma, unakaa kwanza unazubaa. Lakini yeye katika kipindi hicho alikuwa anaandika.
Yeah.
Sio, unanielewa Harris? Yaani mtu akiwa kwenye confusion lakini bado ameendelea na passion yake, alafu wakati huo huo kuna jicho likamuona.
Nakuelewa.
Kwa maana yake angekuwa ni mtu wa kukata tamaa na kulay back, maana angekaa, sijui unanielewa, hamna mtu ambaye angemuona, na pengine kile alichokitengeneza kwa miaka hiyo minne pale Bongo 5 kisingeweza kutokea au kingechelewa sana.
Nani angemuona? Okay.
Kwa hiyo mimi nimeiba hiyo nywila hiyo kwamba usi give up, usiache kufanya kile unachoweza kufanya.
Umechukua hiyo. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie wewe mdau wa chimbo, kitu kimoja kizuri, mastermind wako leo ni hawa wawili. Wa kwanza anaitwa Frederick Bundala.
Yeah.
Kwa sababu wakati anapitia wakati mgumu bado aliendelea kuendeleza kufanya kitu alichokuwa anakipenda na kikamsaidia akaenda mbele zaidi.
Yeah.
Mastermind wako wa pili ni Henry Mwinuka ambaye pia amekiona hicho kwa Bundala kwamba hata wakati ana muda mgumu bado akaendelea kufanya vizuri. Sasa na wewe ole wako tuambie mimi nimechoka, nimefukuzwa kazi, nimekimbizwa na kaba, sasa sifanya, tunaendelea mbele.
Basi tena. Nime give up.
Tuambie Bundala, wakati tunamaliza hapo mastermind ya kwetu. Sasa baada ya kuwa Nancy na mume wake wamekuwa mastermind, wamekusaidia, umefika pale.
Yeah.
Tupe safari ya hapo ulivyoanza kwenye digital mpaka ulipofika hapo sasa kwa ufupi.
Okay, so mimi pia ni mwandishi wa vitabu kadhaa nimeandika. Yes, kuna mpaka kitabu kimoja kinaitwa Handaki la Kifo, Dodoma University wamekitumia wanafunzi wa Kiswahili.
Kiswahili.
Yes. Kwa hiyo kuna muda nikawa naandika vitabu.
Wonderful.
Vile vitabu, kuna kitabu kimoja niko Bongo 5 hapo kinaitwa Beyonce and Jay-Z maisha, Beyonce na Jay-Z, nimesahau ile ndani ya pili inasemaje, lakini ni historia ya Beyonce na Jay-Z kwa sababu nawapenda sana. Afu wana historia nzuri sana. Sasa kile kitabu nikakichapisha, nadhani nitumia kama milioni 2 hivi, ambazo actually sio hela ndogo kwa mimi, na mshahara nilikuwa napewa ni
Nyingi, milioni 2. Milioni 2 babu parefu.
sasa nilichorudisha nadhani 300,000, sijui nyingine yote chali hasara. Nilikuwa nikiangalia lile box nalichukia sana. Sasa nimejaza vitabu havinunuliwi.
Nimejaza vitabu
Jay-Z wapi wewe Bongo? Kwa nini usiandike kuhusu Fid Q nini? Unajua kukatisha tamaa eh?
Yes, of course.
Sasa nikasema okay, sawa nimeshindwa. What if nikivisimulia hivi vitabu kwa sauti?
kwa sauti.
So nikafungua channel nikaita Simulizi za Vitabu.
Kumbe kitu kimoja ambacho nimekipata pale, ukikataliwa kwenye kitu unapelekwa kwenye njia ya sawa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya vitabu kuviandika soko likakukataa.
Yeah.
Yaani wasomaji wakaona hawawezi kuvisoma kuvielewa.
Kwa hiyo kumbe kwa anakupeleka kwenye njia ya sawa.
Akaona ngoja sasa niwasimulie
Yes.
Kwa sauti.
kwa sauti.
Simulizi ya sauti. Okay?
Kwa hiyo nikaanzisha kweli channel hiyo, nakumbuka nilikuwa ni Mei 2017. Ndio nikaifungua channel yangu nikaita Simulizi za Vitabu, nikasimulia kama viwili vitatu nikaviweka. Ndani ya mwezi nikapata subscribers 70, nikakata tamaa. Nikaacha.
Tena.
Hii Simulizi na Sauti nayojua mimi.
Hiyo inaitwa Simulizi za Vitabu, bado haijawa
Okay, by then haijawa hii.
Haja simulizi ya sauti.
yes, naweka tu vitabu.
Yes, lakini it's a way. Okay.
Okay?
Mwezi wa 5, mwezi mpaka wa 6 na subscribers 70, nikasema napoteza muda, niache. Nikaacha kweli. Baadaye, baada ya mwezi napita YouTube naona watu wanasimulia story, Diamond this, Alikiba that, Wema hivi, nikasema hii sinaweza kufanya, afu napiga vizuri tu na sauti yangu, mimi si mtu wa
Yes.
Na sauti yenyewe kweli?
radio. Nikafanya moja ya Diamond na Wema sijui nini na Hamisa nadhani kipindi hicho. Hiyo ikanyanyuka, views hizo, subscribers. So nikabadilisha hapa nikasema okay, so kutoka Simulizi za Vitabu naita Simulizi na Sauti. The rest is history. The rest is history. Ndio nikanyanyukia hapo.
Wow.
You dig?
Yes.
Yes.
You dig?
Yes.
Say I dig.
Yes, I dig.
Tunachimbua hapa.
Tunachimbua na mimi ampazo watu umeona kama vile nimepigwa na kitu kizito hivi kwa sababu najaribu kuona kumbe wakati mwingine hii ni kwenye chimbo sasa tunachimbua kwamba kumbe unapofanya kitu fulani afu kikaonekana hakija boom,
Of course. Nimekuona kuna muda kama umepigwa na Yes.
Yeah.
ni safari nyingine ya kitu ambacho kita boom kama tu utatuliza tu akili yako
Yeah, labda ni njia kwenda kule.
Yeah.
na kufikiria zaidi kuweza kutoka.
Sasa mastermind mkubwa zaidi SNS naiona hapa ni mke wangu, kwa sababu yeye, yes, Kiomboi.
Wasingida huyo Kiomboi,
Shout out kwa Kiomboi kuniletea jembe kama hili.
waambie mimi natoka wapi? Sasa Igugune kwa Singida. Twende zetu.
So nimekuwa naye hiyo story yote kuanzia RFA kuja, niko naye actually nimeanza kuwa naye kuanzia 2017.
Yeah.
2007 I mean, 2007. Kwa hiyo safari yote hiyo ya kuanguka, kuja da, kufeli, ananiona hivi.
Okay.
Sasa yeye wakati SNS inaanza tukaanza kujishoot pia. So tulikuwa na techno moja hivi, akawa ni rekodi yeye. Kuna video moja ambayo ni uoga naishia mara kwa mara, video ya kwanza kuonekana ananishoot yeye. Lakini ukiangalia hii studio yote, muonekano wote ni yeye. Ya kile designing, hiki kikae hapa ili ninunue hiki, makocha nani afatwe,
Wonderful.
Wow.
sijui nini, ni yeye.
Wow.
Meza hii, viti hivi,
Alex, umeingia tu gobsmashed.
Mimi nilipoingia tu I was like wow.
kila kitu, muonekano wote, taa, muonekano wote wa SNS waga ni yeye mwenyewe.
So amekuwa yeye yuko ni
Mastermind.
Nyuma.
mwanajeshi yuko nyuma ananisukuma hivi. And actually ndio president pia wa SNS.
Hebu pause hapo wakati tunamaliza. Chimbo pamoja na wewe tutachimbua, na anayezungumza ni Fredrick Bundala. Kashataja mastermind wake, lakini hapa tumebidi tuweke pause. Amemtaja mastermind wake ni wife. Sasa wife wako mnapigana tu, hata hujui. Hata hujui nguvu gani anazo mke wako, kila siku unamponda na haeleweki.
Lakini umpi nafasi, umheshimu.
Humpi nafasi, mama watu anajitahidi, kumbe angeweza kukuchomoa wewe, ndio maana umekwama hapo ulipokuwa umekwama.
Hatari hawa watu hawa.
Kwa hiyo mtaje jina lake, tumpe maua yake mastermind kwa Bundala.
Uzuri wanamfahamu Babysky. Babysky ndio jina lake.
Baby Sky.
Yeah, mwanzoni alikuwa anaingiza sauti pia za story zetu. Sema sasa hivi ana mambo mengine, lakini wanamfahamu vizuri Babysky. And wengine pia wanafahamu kidogo story hii.
Okay. Okay.
Yeah.
Wonderful.
Basi mpe maua yake Babysky. Babysky. Kwa tumuite kwa swag.
Maua mengi sana.
Babysky. If you're watching us, baby, baby, and listening us, baby, baby.
Yeah. Unaweza ukasema kwamba ni mfano wa wanawake ambao wanaonyesha ile kwa nini Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamume afu akamuumba pia na mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Kwa sababu nimemleta huyu akusaidie. Kwa hiyo kaka Frederick hapa na mke wake Babysky wanakamilisha mpango wa Mungu duniani kwa mwanadamu.
Sawa.
Kuna maua mengine makubwa zaidi ya hayo Harris.
Hayo ni maua makubwa sana. Babysky kwa kweli, shout out.
Kama ulivyosema, wale ambao pengine hatu appreciate sana wenza wetu au hatuwapi nafasi ya kutushauri. Mimi nilichojifunza kwa kaka Bundala ni kwamba seems hata yeye ni aina ya mwanamume ambaye anaruhusu mke wake kuleta mawazo. Kwa sababu kuna wengine sio kwamba they don't try, ila kuna wanaume sisi na wewe mwanamke utachangia nini?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo, lakini nimejifunza kitu again, nimeiba tena
Mastermind wife, mastermind wife.
maarifa. Hii chimbo hii hatari.
Yaani chimbo hatari. Bana, hii ndio chimbo.
Kwa sababu mimi ni kijana, nina ndoa changa, you understand?
Of course, of course.
Ina muda gani ndoa yako?
Kwa hiyo inawezekana 8 years.
Okay. Mingi.
Umesogea miaka 8.
Umesogea.
8 years.
Wengine miezi 6 tu chali.
February.
Chali. Lakini sisi tunakushukuru kwa sababu mastermind ni mke wako.
Tena
Wakati tunamaliza chimbo, labda tukupatie nafasi sasa ya kuongea na wanaume wenye wake zao, kwa sababu mastermind yako mwisho wa mwanamke, lakini ongea na vijana pia kwa habari ya kuchukulia mambo na namna ya kutoka. Wengine tunataka tutoke, lakini kuna vitu ambavyo labda tumekosa kupata.
Yeah.
Wewe ndio mastermind wao sasa.
Sure.
Kwa kila anayekusikiliza sasa hizi.
Yeah, so kabisa ukiwa na mwenza wako, ukimpa nafasi, atakusaidia vitu vingi sana. Kwa mfano kitu kidogo tu ambacho mimi huwaga namshukuru ni kwamba mimi nikiwa natengeneza content sitaki disturbance. Yani ndio sehemu ambayo naweza nikafanya kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7 usiku non-stop. So huo muda labda nahitaji kwenda kununua nguo, sijui nataka kufanyaje, mke wangu ananisaidia. Kwa hiyo ananichukua hiyo nafasi, mimi ananiacha kwenye zone yangu ambayo naipenda zaidi, ambayo ningeweza kutumia masaa mawili matatu kutafuta nguo, sijui nini, kiatu, ana take care of that.
Kwani ndoa ina miaka mingapi?
Muda mrefu. Ndoa tumefunga 2012, lakini nimekuwa naye kuanzia 2007. So tuna miaka mingi sana, miaka 18, si
Wow. Miaka mingi ya kutosha.
These ones have become one.
16 ngapi?
Mingi baba, hata sina cha kuongea, endelea tu.
Yeah. Kwa hiyo mimi nawashauri mpe mwenza wako nafasi, kuwa naye kama mshikaji wako, mwanao, mwana kabisa.
Awe mwana.
Mkaa, unajua wakati wa COVID kuna watu nadhani walipata funzo baya na zuri kwamba je, huyu mwenza wangu tunaweza kuendana kweli, kwa sababu hamtoki mko
Mnakaa muda wote, wote mko.
Ilikuwa ni lazima mkae pamoja.
Unapenda upendi, ngoma hii hapa.
unaona. So kama unaweza ukakaa naye hivyo, lazima awe ni mshikaji wako, muelewane.
Yeah. Yeah.
Unajua kukosana lazima. And actually kwa watu kama sisi kukosana ni labda hata mara 6 kila siku, na kukosana kwetu huwa ni vitu vidogo sana, yani hivyo hicho hapo
Sana.
Huyu si anasemaga huyu mara dawa ile wao
nini, unaona
Meno.
wanaikamulia huku juu. Kija kwani hajaanzia huku chini?
yeah.
Mtu kaoga umeweka umekaje hapa.
Malapa yale umeyaweka hapo, yalitakiwa yakae hapa.
Yeah.
Issue kwao,
Of course.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
big issue.
Yeah.
Kwa hiyo mpe nafasi kusaidie, na mkielewana vitu mkiviweka mezani, anaweza akakufikisha mbali sana, na wewe ukawa unafanya mambo yako vizuri zaidi kuwa hauna pressure. Yeah.
Vijana unawaambiaje?
Yes, so vijana pia na wenyewe hakikisha kwamba unampa furaha mwenza wako, kwa sababu happy wife happy life, au sio? At the end of the day, mimi mwenyewe kwa mfano waga namwambia kabisa, yani wewe ukiwa umenuna, ukiwa hauna furaha, mimi siwezi fanya kazi vizuri,
Na mimi
Yeah.
unaona eh? Kwa hiyo Ukimpa furaha yeye, furaha ile inakurudia wewe pia. So maisha yanakwenda. Lakini kama wewe ni bachelor na nini, unaishi na sijui kama mtu anapenda kuishi maisha yake yote hayo, lakini cha muhimu tu ni kwamba ukishakuwa katika hiyo stage, hakikisha kwamba unamheshimu, unampa nafasi na atakupeleka mbali.
Asante sana, nakushukuru sana Frederick kwa kutupa nafasi hii, na tumegundua mastermind wa kwako leo. Umewapatia maua Nancy na mume wake, watangazaji wale wa RFA wa mwanzo,
Yeah.
Kina Fred
Fredwa pia, the late Fredwa.
Mungu amlaze
Mungu amlaze mahali pema
mtu
mahali pema
peponi,
mzuri sana
peponi Freddy.
kwamba alifanya jambo
Yeah.
sana sana sana.
kubwa zuri.
Na he was so proud na mimi actually.
Yeah.
Hivi nimekuja hivi.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa anajisikia vizuri sana kuona nimefanikiwa kwa kiasi hicho.
That's great.
Yeah.
That's great.
Wonderful.
Lakini pia Babysky, thank you so much. Maua yako umeyapata, ni mastermind wa Bundala. Tukiona SNS inakwenda hivi inakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Tunatamani tuendelee kupiga story, lakini wakati mwingine pia tunaweza tukaendelea kupiga story.
Sure.
Kimoja nakumbuka changamoto ulipitia ile ya Charlie miezi mitatu ukasurvive.
Yeah.
Mm.
Mtu yeyote anayepitia changamoto sasa hivi kutoka kwenye chimbo hapo, unampa madini gani kama anapitia changamoto? Mwambie maneno mawili alafu.
Kipi kilikuwa kinakupa energy ya kuendelea?
Yeah. Actually, yani katika safari ya SNS nishaanguka sana. Yani hiyo ni mara moja, sehemu moja tu.
Kwa hiyo kumbe kuanguka ni sehemu ya mafanikio.
Sehemu ya mafanikio and inakufunza zaidi. Nakumbuka ushakuja kwenye studio yetu moja ilikuwa tofauti.
Yes.
Mm.
Baada ya hapo ilipita anguko moja kubwa sana, tukarudi sebuleni kufanyia kazi. Lakini niliendelea kufanya kazi. Huyu unamwona huyu anaitwa Jacob huyo.
Yes.
Mm.
Alitoka Mwanza, alikuta tunafanya kazi sebuleni. Wakati ananiambia nataka nije tuanze kupiga mzigo sasa, maana alikuwa anafanya kazi akiwa Mwanza.
Nyumbani kwako.
Nikasema sina ofisi mzee. Ikabidi aje akawa anafanyia ofisini nini sebuleni.
Yeah.
Kwa hiyo uki give up, no, ukianguka, don't give up. Shikilia hapo hapo.
Mm.
Na usibadilishe fani ukasema okay, sasa mimi inabidi niende nikalime pears huko ama nikalime mananasi.
Mm. Yeah.
Sikufanya hivyo, nilistick pale pale na nikaja kunyanyukia pale pale ambapo napopapenda. Kwa hiyo if you go down, komaa hapo hapo, tafuta namna nyingine, lakini shikilia hicho hicho unachokipenda. Muhimu zaidi ni passion.
Yeah.
Yeah.
Basi tunakushukuru sana. La mwisho tunaondoka.
Mm. Chimbo, nafikiri chimbo inaendelea kuchimbua Haris.
Of course.
Na tutachimbua zaidi.
Yeah.
Yaani hizi ni rasha rasha tunasema.
Inakuwa vizuri. Historia imeandikwa, chimbo la pili tangu tumeanza, na besti yetu, rafiki yetu Frederick Bundala ametupa madini mengi ambayo tumepata katika hiyo chimbo ili iweze vizuri.
Yeah. Yeah.
Endelea kutufuatilia Chimbo, utatupata kwenye social media zote, kwenye X Chimbo, FB Chimbo, ukienda kwenye Instagram Chimbo.
Mm. Instagram Chimbo.
Lakini kama unahisi kwamba unatamani pia uweze kutuandikia, hii inaweza pia ikawa ni nzuri zaidi, alafu kila kitu kikawa kizuri.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukabadilishana sisi pamoja na wewe katika kutuandikia kwako, alafu pia tutafurahi. Unaweza kutuandikia kwenye email info@chimbodevelopmentfoundation.org au tembelea website yetu www.chimbodevelopmentfoundation.org na itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia SNS unaweza ukatufuatilia ukatuona pia, kwa sababu
Yes.
Simulizi na Sauti,
sauti
Sauti ya.
yeah, kwenye platform zote.
sawa, platform zote.
Yeah.
Yeah.
Asante. Mimi ni Harris Kapiga, tukutane tena wakati mwingine. Tunakushukuru sana.
Mm. Henry Mwinuka.
Tunashikana mikono siku hizi, COVID iliishaga.
Of course. Very good.
Asante na uwe na wakati mzuri sana.
Get in the know, come on and get the